Sitaki hata kupoteza muda mimi, maana nimechefukwa.
Yeah.
Pole.
Hivi unajua, ngoja niwaambie kitu. Mwanamke, jamani, mwanamke stara.
Yeah.
Yaani ile haiba ya mwanamke ni kujiheshimu. Haiba ya mwanamke ni kuvaa vizuri, kupendeza. Huyo ndo mwanamke. Na hiyo ndo asili yake. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini unakutana na zipo jamii zinawafundisha watoto wao wa kike namna nzuri na sahihi ya kuonekana, kutembea, kuzungumza, kucheka. Mtoto wa kike, yani kuna namna mtoto wa kike unatakiwa ucheke, kuna namna mtoto wa kike unatakiwa ukae.
Mpaka kukaa.
Sio mtoto wa kike unakaa manu unajimanua, una shida gani? Sio mtoto wa kike unacheka
Paka kimeo tunakiona
nini? Una shida gani? Mtoto wa kike una shida gani? Mtoto wa kike unaongea sauti kubwa, unapayuka, nini shida? Mtoto wa kike una staha. Mtoto wa kike unapiga mswaki mbele za watu.
Nimekumbuka Gosbert.
Nini mtoto wa kike?
Nimekumbuka Gosbert wa Ndinga Mpya Tao.
Ndio. Unakuta jamani, tena huko Uswahilini ndo mtihani binta fulani. Mtu kaamka asubuhi, Mwenyezi Mungu kamjalia nyama ndo kwao, DNA wanasoma wote, mizigo imejaa.
Mbona
kifuani
Unaelewa vizuri.
mbona?
hapa
Kwao wako vizuri. Basi anaamka yule mama na kijola chake, kile kijola mama, ujola ule umetatuka kuanzia kwenye kwapa mpaka kwenye kiuno.
kimepasuka
Mali zote zinaonekana za serikali ya mtaa, bado hajakutana na zile nyaraku za serikali, mambo yote hadharani, mtu hana habari. Mwingine kavaa kimtandio chepesi. Juzi kuna mama tunamkuta hapa maeneo Kijitonyama asubuhi saa 1 kajifunga mtandio mwepesi, unaliona lile ziwa lilipoanzia mpaka lipolalia, nyama za tumbo unafanya kuhesabu ile mikunjo, unafunua tu vile vitabu, unaona maungo yake yote.
Jamani.
Ukimuuliza yule mama ataka nini kama si uchawi, kwenda vile kutoka barabarani vile, kitu gani we mwanamke?
Au ndo kuvurugwa.
Aiba yako iko wapi mwanamke? Unakaa unatafuta wachawi, mchawi nani kama si wewe mwenyewe? Mtoto wa kike huna star, mtoto wa kike utazamiki. Na mwingine unamkuta mama mtu mzima, umri umeenda, lakini anavyovaa kiajabu ajabu. Shida nini ukiulizwa? Unataka watoto wenzio kawakire? Maana kwa kwenda kumkira mtoto wa watu unachomwa nini? Maana mambo mengine unasema oh, mtaa mgumu huu. Angalieni na mama au mama jinsi wanavyovaa. Ndio maana shangaa mnafanya biashara hazitoki.
Yeah.
Kumbe kuna miji mama inavaa vibaya, viungo ambavyo vilitakiwa vistiriwe vinaonekana hadharani.
Viko wazi.
Pesa inaogopa kuja hapo mtaani, itakujaje?
Ai, ai.
Imefika kwenye huo mtaa, bupu, imekutana na ziwa lishanyonywa na watoto kama 7. Ziwa liko nje hadharani, pesa inakujaje kwenye huo mtaa?
Nyie.
Shanga ilikuwa kazione mumewe, shanga zinaonekana hadharani. Unamwonyesha nani? Ndio uvofunzwa. Ili iweje? Ndio ufundishwa kwamba hizo shanga ukizivaa onyesha hadharani watu wazione. Ili mbona mnawatia watu majaribuni kitu gani? Na mwingine unamkuta ngozi haina hata mvuto, nakwambia ukurutu si ukurutu, sijui kaliona kunguni, sijui ndio sisimizi wamemla, sijui chawa wale. Basi tafrani ngozi kajichubua mama, mabaka so mabaka na cha kinyaa, lakini huyo unamwona naye yumo mama kavaa vibaya ovyo ovyo. Nini shida jamani? Msotaka kujistiri, ficheni hizo aibu zenu, ficheni hiyo miili yenu. Kitu gani mnatia tu vichefuchefu, mnatia tu dhambi? Hem tupunguzianeni dhambi jamani, maana mtu ukimwona jicho hili lilivyoumbwa haliwezi kuficha, likishaona hivi limeona.
Kwa kweli.
Jicho halina pazia asema.
Maana unakuta mwingine tena huko nakwambia hajakaa vizuri, nakwambia nyara zile za serikali zote ziko wazi mama, jicho papa.
Nini tena?
Mtu anafanya kushtuka kijana wa watu mpaka afanya kujikwaa, ukimuuliza vipi, hamna. Kigugumizi anapata na hakuwa nacho. Kumbe kuna mama kule kaka vibaya, ukimuuliza nia yake nini?
Nacheka kama mazuri ka.
Nini shida jamani? Hebu sikilizeni tuambiane kweli. Wanawake baadhi, sio wote. Nyie msojiheshimu mnajijua. Nyie ambao mnavaa vibaya mnajijua. Jamani, tunaomba mtupunguzie majaribu tulionayo yanatutosha. Mvua kama hizo zimenyesha, zimeleta na majanga, inatosha. Tupunguzieni na majanga viungo vyenu. Unamkuta mtu mama ana mabaka mabaka, unaweza ukasema nani yule ngadu kamganda mtu, kumbe mtu anabaka, anakwambia mwili wake ulivyo.
Ndio mwili wake ulivyo.
Mtu sijui jamani, mtu anaweza akaja akakuvuta akakutoa mdudu, kumbe aka michirizi. Nini shida lakini? Mnatia aibu, mnatia aibu wanawake, mnatia aibu. Alafu nyewe ndo wa kwanza mkizalilishwa, mkikosewa adabu, mnaanza kulalamika, mnakwenda mpaka kwenye vyombo vya sheria.
Mabango.
Kumbe ile adabu mmeanza kuivunja nyinyi.
Yeah.
Badilikeni, badilikeni. Mtu atoka na mswaki wake na kopo lake, aongea na kwambia ile mijimate afanya kumruka. Ndio fundishwa hivyo. Msungo wewe.
Naenda mpaka dukani.
Msungo. Anaenda kutoka na swaki lake.
Naomba
Asubuhi basi akinaweleke vizuri, atemea, angalia anayekwenda kumtemea.
Ah! Kwa kweli.
Ndio mpo ampo.
Wapo.
Mpo ampo.
Wapo sana.
Wapo.
Acheni habari zenu. Mtu anatoka ndani kwake huko nakwambia anakwenda kununua vitumbua, kuna kununua miogo nakwambia, na jidera lake kijora chake nakwambia tena kakivutia.
Kalikwida nakwambia.
Kamatia hapa. Huku lishanyambuka nyambuka nakwambia, huku nyonyo liko huku. Ukimuuliza tena jamani, tafran time.
Nguo ya ndani ya juu hana, ya chini ya ndani hana.
Ukimuuliza Dar es Salaam joto, hali ya hewa inaruhusu kitu gani? Unawalani wenzio. Hebu wapunguzie, maana wachawi wanawashughulikia na wewe pia na viungo vyako nao washughulikie.
Mbona mbona.
Aka kitu gani?